Kutokana na kusambazwa sana kwa Ukristo duniani, dunia inapata kujua maisha ya Yesu Kristo ambaye anaaminika kuwa ni mwana wa Mungu aliyekuja kuukomboa ulimwengu. Maisha yake mpaka kifo inabaki kuwa alama kubwa sana kwa waumini wa dini hiyo, lakini hata kwa wale wasio Wakristo wanafahamu uwepo wa Yesu Kristo. Kupitia simulizi, maandiko na filamu mbalimbali zinazomhusu Yesu Kristo, dunia inafahamu kuwa wakati Yesu akifanya kazi yake, aliwachagua watu 12 wanaofahamika kama wanafunzi wa Yesu. Watu hawa aliwachagua kutoka sehemu mbalimbali, kuanzia wavuvi mpaka watoza ushuru. Kila alikokwenda Yesu, watu hawa walikwenda naye, wakitenda kazi pamoja naye. Lakini baada ya Yesu kufa na kuwaachia kazi ya kueneza Injili ulimwenguni kote, ni watu wachache sana wanafahamu kilichoendelea katika maisha yao, na hasa zaidi vifo vyao vilivyotokea. Hivyo leo nimekuandalia namna ambavyo kila mwanafunzi wa Yesu alifariki. Lakini kabla ya hayo, tafadhali ningependa ujiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele iliyo pembeni ya neno hilo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Yohana. Inaaminika kuwa Yohana ndiye mwanafunzi pekee wa Yesu aliyekufa kifo cha kawaida kutokana na uzee ukilinganisha na wanafunzi wengine. Inadaiwa kuwa Yesu alipokaribia kukata roho, alimkabidhi mama yake mikononi mwa mwanafunzi wake kipenzi ambaye wengi wanaamini kuwa ni Yohana ili amtunze, na ndivyo ilivyokuwa. Inadaiwa kuwa baada ya mama yake Yesu Kristo kufariki, Yohana alielekea Efeso ambako aliandika nyaraka zake tatu, na baada ya hapo akafukuzwa kutokana na shughuli zake za kuhubiri Injili. Akaelekea visiwa vya Patmo ambako pia inaaminika alipata ufunuo, na ndipo akaandika kitabu chake cha Ufunuo wa Yohana. Lakini baadaye mwaka wa 98 AD anadaiwa kurudi tena Efeso ambako ndiko alikufa kifo cha kawaida. Lakini pia kuna kisa kingine kuhusiana na Yohana ambacho ni muhimu kikajumuishwa katika historia yake, hasa siku zake za mwisho. Kwani inaelezwa kuwa katika karne ya tatu, kabla ya kupigwa marufuku kueneza Injili na Warumi, Yohana aliwahi kukamatwa akatumbukizwa kwenye pipa lenye mafuta ya moto, lakini alitoka bila kudhulika, na hapo inadaiwa kuwa mji mzima waliipokea Injili yake. Namba 2, Mathayo. Japokuwa kumekuwa na taarifa chache za kifo chake, lakini wachunguzi wengi wamedai kuwa Mathayo alifariki huko Ethiopia. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, wanafunzi wa Yesu walitawanyika sehemu mbalimbali duniani, na inaaminika kuwa Mathayo aliamua kuwa mishonari ambaye alianza kwenda maeneo ya mbali sana ambayo wengine hawakufika, na baadaye akafika Ethiopia ambako inaaminika akiwa anaeneza Injili alikosoa matendo ya mfalme Hertakas, hivyo mfalme huyo akamtumia watu wamuue. Inadaiwa Mathayo alidungwa kwa upanga mgongoni, lakini historia zingine zinadai kuwa alichomwa moto, akapigwa mawe, kisha wakamkata kichwa huko Ethiopia. Namba 3, Yuda Iskarioti. Huyu ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu maarufu sana na amekuwa alama ya usaliti duniani kote, lakini pia Biblia inaweka wazi jinsi alivyokufa. Katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia imeandikwa, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasani sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda, akajinyonga. Namba 4, Yakobo. Akiwa katika harakati zake za kueneza Injili, Yakobo anadaiwa kufika huko Syria ambako umauti ulimkuta baada ya kupigwa mawe na watu wengi, kisha akamaliziwa kwa kuangushiwa kitu kizito sana kichwani. Namba 5, Petro. Huyu ndiye aliyekuwa akiitwa Simioni hapo mwanzo. Kama ilivyokuwa wanafunzi wengine wa Yesu ambaye baadaye walikuja kuwa mitume wakieneza Injili kote duniani, Petro naye alikutana na kifo chake kwa njia ya maumivu makali, kwani alisulubiwa, na kwa kuwa hakuona anastahili kufa kama Bwana wake Yesu, aliomba asulubiwe kichwa chini miguu juu, yaani msalaba wake ugeuzwe chini juu, Ili usifanane na msalaba wa Yesu. Namba 6. Andrea. Katika Biblia haijaandikwa sana kuhusiana na Andrea, lakini kwa mujibu wa watafiti wa National Geographic wanadai kwamba baada ya kupitia maandiko ya mwanahistoria aitwaye Dorman Newman wa karne ya 15, walikuta ameandika ya kwamba mwaka 69 AD Andrea alikwenda huko Patras, Ugiriki Magharibi, ambako alikutana na gavana wa Kirumi ambaye aliitwa Agetas, ambapo waliingia katika mjadala mzito sana, huku gavana huyo akimshawishi Andrea ukatae Ukristo ili asimpe adhabu. Lakini Andrea hakuukataa Ukristo. Kilichofuata hapo ni mijeledi ichubuayo mpaka nyama ya mwili. Kisha wakamtundika kwenye msalaba, japo hawakumpigilia misumari ili afe taratibu. Andrea alikaa kwa siku 2 msalabani, lakini hata akiwa juu ya msalaba alikuwa akiwahubiria Injili wapita njia. Namba 7. Bartholomayo. Inaaminika Bartholomayo alianza kufanya umishonari akizunguka maeneo mbalimbali duniani mpaka kufikia huko India, ambako inaaminika ndipo mauti ulipomkuta, japokuwa kumekuwa na mkanganyiko wa nchi aliyofia. Licha ya mkanganyiko huo, kila hoja inakubaliana kuwa Bartholomayo aliuawa kutokana na kazi yake Injili, ambapo alipigwa akachunwa ngozi akiwa hai, kisha akakatwa kichwa. Namba 8. Tomaso. Anafahamika zaidi kwa tabia yake ya kutoamini na kuwa na mashaka. Tomaso naye hakufa kifo cha kawaida. Alipokuwa huko India katika kueneza Injili, Tomaso alichomwa na mikuki na wanajeshi mpaka akafa, na hiyo ilikuwa ni tarehe 3 Julai mwaka 73 AD. Namba 9. Filipo. Kuna visa vingi sana kuhusiana na kifo cha Filipo, lakini inadaiwa alifanya kazi kubwa sana ya kueneza Injili huko maeneo ya Afrika Kaskazini, na baadaye akiwa huko Asia alifanikiwa kumbadili dini mke wa gavana wa Kirumi, na kutokana na hilo gavana huyo alikasirika sana na kuamua kumsulubisha Filipo kwa kumweka msalabani kichwa chini miguu juu. Lakini akiwa msalabani hapo aliendelea kuhubiri Injili kwa umati uliokuwa umekusanyika ili kumwangalia akisulubishwa. Kutokana na umati kumuona akihubiri Injili katika hali hiyo, walishangaa sana, hivyo wakamwamini na kuanza kumshurutisha gavana huyo amuondolee hukumu Filipo. Gavana huyo akakubali, lakini alikataa asitolewe juu ya msalaba. Namba 10. Simoni Mkananayo. Hakuna taarifa za kutosha kuhusu kifo chake, lakini inaaminika akiwa huko Persia aliuawa baada ya kukataa kutoa sadaka kwa mungu jua. Namba 11. Tadayo. Huyu ndiyo mwanafunzi wa Yesu aliyekuja kuziba pengo la Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu, lakini naye pia hakuna kumbukumbu rasmi za maandishi kueleza kifo chake. Katika maeneo mengine inadaiwa aliuawa kwa kuchoma moto huko Syria. Wengine wanadai alipigwa mawe mpaka kifo. Namba 12. Yuda. Huyu si Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu. Yuda huyu pia inadaiwa alikufa kwa kusulubiwa. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video nyingi kutoka hapa, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.